Majira ya saa 2 na dakika 13 hivi usiku, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika lango hili la Mweka, moja ya malango maarufu kabisa ya wale wote ambao hupanda na kushuka kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro ali maarufu Uhuru Peak.
Rekodi amevunja,
Rekodi amevunja,
hata yeye ndiyo mwamba,
hata yeye ndiyo mwamba.
Na Samiti tulikwenda,
Samiti tulikwenda.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa mara ya kwanza, moja ya wapanda mlima anapanda mlima huu wa Kilimanjaro na kufika katika kilele cha Uhuru Peak kwa kwenda kwa staili ya kinyume nyume. Gemini, how are you?
Oh my man, I'm exhausted but really excited to be here.
I see, congratulations.
Thank you so much.
How was it?
Oh man, it was one of the hardest things I've ever done. I mean, I'm really passionate about supporting the people of the mountain, the porters, and there's an incredible organisation called the Kilimanjaro Responsible Trekking Organisation. So I'm doing a massive fundraiser for this organisation, and the way that I wanted to catch attention was by doing a Guinness World Record. The only record on the list that I could possibly beat was hiking it backwards.
Summit ambayo tumesamitia ya Marangu, Gilman's, kumalizia Gilman's Point, ni mahali pagumu mno, haswa kwa huyu mtu ambaye asiyeona mbele anaenda wapi. Haikuwa rahisi kwake, ila kwa sisi guides na kwa ushirikiano wake aliotuonyesha sisi, tuliweza kutimizia alichokuwa amekitamani kukifanya kwa muda wa miaka kama 3.
Mount Kilimanjaro is one of the most incredible places in the world, and if you're going to come and climb this mountain, make sure you choose an ethical partner so that the local people get fully taken care of, and that applies to any adventures that you do anywhere in the world.
Sisi tunatoa wito kwa makampuni ambayo yanafanya kazi mlima Kilimanjaro waendelee kufanya kazi yao nzuri, lakini pia waendelee kusaidia vijana hao wanaopanda mlima kuweza kutimiza ndoto zao kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo tunakaribisha makampuni yote ambayo bado hayako kwenye mradi wa KPAP, kwa maana kwamba wana fursa kuja, ni bure kabisa, hamna gharama yoyote. Wataweza kushirikiana na sisi, tutawasaidia kujenga timu zao kuwa timu bora. Timu inapopanda na mgeni afurahie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akiona professionals katika utalii.
Afrikabisa ndiyo kampuni iliyohakikisha anaianza safari yake salama na kuimaliza safari yake salama.
Katika harakati zake, katika maongezi, alikuwa anaongelea kila siku njia ya kuweza ku raise fedha kwa ajili ya kusaidia wapagazi. Kwa hiyo sababu ni swala ambalo tumekuwa tukiliongea muda mrefu, maandalizi yalianza muda mrefu. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa la maandalizi ambayo yalifanyika mapema sana, na vile vile baada ya kufuatilia kwenye Guinness Record tukaona kwamba yule ambaye ni South Africa ambaye aliweka rekodi hiyo mwaka 97 alitumia masaa 72. Kwa hiyo Gemini alikuwa anaenda gym kuhakikisha anafanya mazoezi ambayo ataweza kumfanya yeye aweze kwenda kinyume nyume, na kweli limewezekana, ametumia masaa 23 na dakika 50.
Rekodi amevunja,
Hakuna matata.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.